بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wanaosoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari pamoja na watazamaji wanaofuatilia somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, leo tunaendelea na mada nyingine katika fani ya tauhid, ambapo leo hii tunajikita kutazama kinyume cha tauhid. Katika vipindi vya karibuni vilivyopita tulikuwa tunatazama juu ya tauhid na mgawanyo wa tauhid au aina za tauhid. Tuliona kuwa tauhid imegawanyika katika maeneo makuu matatu: tauhid fi sifat, tauhid katika sifa za Mwenyezi Mungu, na tauhid fil ikhtiyar, tauhid katika swala zima linalohusiana na hukumu za Mwenyezi Mungu au mamlaka ya Mwenyezi Mungu, na tauhid fi ahkam na nyinginezo. Leo tutaangalia kinyume cha tauhid, ambapo si kingine bali ni shirki pamoja na aina zake. Na wakaribisheni katika kipindi hiki, tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Tumeeleza kuwa shirki ni kinyume cha tauhid, ikiwa na maana kuwa shirki ni kujalia kinadharia na kiutendaji kuwa kuna Mungu au miungu wengine wanaoshirikiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuongoza na kuendesha ulimwengu. Tukitazama shirki, utaona kuwa ziko shirki za aina kuu mbili. Kuna ushirikina wa wazi na ushirikina wa kificho. Mshirikina hutangaza wazi juu ya imani yake hiyo, na wale wa kificho nao ni ule ambao kinadharia mtu husema anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, lakini kiutendaji anawapa wengine mamlaka na sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine anatafuta hukumu na anafuata hukumu za mambo kinyume na yale ambayo hukumu zimetolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa pia ni washirikina. Kuna yule ambaye anatangaza wazi kwamba mimi ni mshirikina na kwa hiyo Mungu wangu ni fulani na fulani na fulani, kinyume na Allah au pamoja na Allah. Lakini kuna hawa wengine ambao unakuta kinadharia anaonesha kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu, lakini ukienda kivitendo anafanya mambo ambayo ni kinyume na Mwenyezi Mungu, ikiwemo sifa kuwapa viumbe kinyume na sifa za Mwenyezi Mungu, mamlaka kuwapa wengine kinyume na mamlaka ya Mwenyezi Mungu, na hukumu pia huhukumiwa na hukumu za wengine kinyume na hukumu za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiangalia haya basi tunaona kwamba pamoja na kwamba kuna shirki ya kificho na shirki ya wazi, lakini shirki kwa ujumla tunaweza kuzigawanya katika aina kuu nne. Aina ya kwanza ya shirki ni shirki fi dhati, ambayo maana yake ni shirki katika dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ya pili ni shirki fi sifati, ambayo maana yake ni shirki katika sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyingine ni shirki fi ikhtiyari, maana yake ni shirki katika mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nyingine ni shirki fi ahkam, ambayo ina maana ya shirki katika hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tuzifafanue walau kwa muhtasari hizi aina kuu nne za shirki. Tukianza na aina ya kwanza ambayo ni shirki katika dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaona kuwa shirki hii ni kuchukua kiumbe au viumbe na kuvinasabisha na uungu na kuvipa majina rasmi kama washirika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wa hivyo katika historia ya mwanadamu ni pale ambapo mwanadamu aliyafanya mawe, aliifanya miti, aliifanya milima, aliifanya mito, alifanya jua na nyota na vitu vingine vya asili, pia masanamu yaliyochongwa, viumbe visivyoonekana kama majini na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wema, wafalme na mitume mbalimbali. Vyote hivi kwa nyakati tofauti vimeshanasibishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya tunayapata katika sura ya 25 kuanzia aya ya pili na ya tatu, na sura ya 22 aya 73, na sura ya 29 aya ya 41. Kwa kuwa iko wazi, kila ukijitokeza waumini sehemu mbalimbali humuita mtu huyo anayeyafanya haya kuwa ni mshirikina. Kwa hiyo kuna baadhi ya washirikina hawaabudu masanamu, lakini wanaabudu mito, wanaabudu nyota, wanaamini jua, wanaabudu jua, au wanaabudu watu wema, au wanaabudu wafalme, na wakati mwingine wanaabudu hata mitume wa Mwenyezi Mungu, ambazo nyingine ni za kificho na haziko wazi. Tutaangalia hizi nyingine. Aina ya pili ya shirki ni katika sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumshirikisha Allah katika sifa zake. Hii nayo imekuwa imefanywa sana na wanadamu, na hali hii ya kumshirikisha Allah katika sifa zake ni kunasibiana na kukipachika kiumbe chochote kile sifa anazopaswa kusifiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee. Pia ni kukifanya hicho kiumbe ni Mungu au ni pamoja na Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapo wanaowafanya wengine ni washirika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kujua au bila kujitambua. Haya hujitokeza zaidi katika kuomba kwa kutarajia baraka na kutarajia msamaha viumbe kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakuta watu wamekaa wanakielekea kiumbe cha Mwenyezi Mungu na kukiomba kiumbe hicho kwamba kiwafanyie wema, kiwasamehe makosa yao na kadhalika. Kwa hiyo hii yote ni shirki katika sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayepaswa kuombwa, anayepaswa kuabudiwa si mwingine isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kutokana na shirki hii katika sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa tahadhari katika hadithi ambayo imenukuliwa na katika Sahihi Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam amenukuliwa akisema, msizidishe kunisifu kama walivyo manaswara katika kumsifu mwana wa Maryam. Mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu tu, kwa hiyo niiteni mja wa Allah na mtume wake, abduhu wa rasuluhu. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kwamba kama tunataka kumsifu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuseme kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, ya tuseme yeye ni Abdullah na vile vile ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwamba ni Rasulullah. Hiyo ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tukitaka kumsifu tumsifu kwa namna hiyo, tusizidishe kama watu ambavyo wamemsifu Isa bin Maryam na kumuona kwamba ana ngazi kubwa kuliko ngazi anayostahiki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia tusijisifu na kuwasifu wengine kwa kuwatukuza hadi kuchupa mipaka. Haya yametahadharishwa na Mwenyezi Mungu katika sura 53 aya 32. Allah ndiye anayetujua vizuri zaidi, kwa hiyo hatutakiwi tumtakase mwingine kinyume na vile ambavyo Mwenyezi Mungu anatujua zaidi. Jambo jingine katika kulizingatia katika hii shirki katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa hakuna kabila la uwalii. Hakuna kabila la uwalii, ila uwalii ambao maana yake ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutokana na juhudi na kazi mja anayofanya katika kujiweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba watu wote wale ambao wanajiweka karibu na Mwenyezi Mungu, hao ni mawalii wa Mwenyezi Mungu, ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakuna kabila maalum kwamba hili ni kabila la mawalii au hili ni kabila la wapenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapana. Mwenyezi Mungu ametubainishia haya katika sura ya 10 kuanzia aya ya 62 hadi 64 na sura ya 40 aya ya 60 na sura ya pili aya ya 180 na sura ya 17 aya ya 110, kwamba tuangalie hakuna watu maalum ambao kwamba hawa ndio wanaoitwa vipenzi vya Allah, isipokuwa kuwa mpenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tabia, na tabia hiyo mwenye kuweza kuifuata ni yoyote katika kabila lolote, yoyote katika ukoo wowote. Na ndio maana tunakuta miongoni mwa watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nasaba, miongoni mwao wameitwa Jahil, wameitwa Abu Jahal, wengine miongoni mwao wamelaaniwa pamoja na kwamba kinasaba wako karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ya tatu ni shirki katika mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana ya shirki katika mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maana yake ni kumkabidhi kiumbe yeyote mamlaka ya Mwenyezi Mungu katika kuendesha shughuli za maisha ya kila siku, au kwa lugha nyingine ni kumtii yeyote kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumfanya kiumbe huyo kuwa ndio wa kutii kuliko Mungu muumba. Haya yameelezwa na Mwenyezi Mungu katika sura ya 9 aya 31 kwamba endapo mtamtii kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ni kukijalia hicho kiumbe ni Mungu kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jingine, shirki katika mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwafanya viongozi ndio wenye kuchukua nafasi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kutiiwa kinyume na utii kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wana uwezo wa kuhalalisha na kutunga miongozo inayokwenda kinyume na mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapaswa basi kujiepusha na shetani kwa kuingiza hukumu zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matendo. Haya yameelezwa na Mwenyezi Mungu katika sura ya 2 aya 208 kwamba tujiepushe na shetani, kwani hakika shetani ni adui aliyeko dhahiri, na sisi tujitumbukize, tufanane au tujifananishe na yale ambayo ameyafundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii shirki katika mamlaka maana yake kama nilivyosema, unachukua mamlaka ya Mwenyezi Mungu ambayo Mwenyezi Mungu anajulikana kwamba ndio mamlaka yake, unampachika kiumbe, ikiwa ni pamoja na namna ya kuendesha ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu ana mwongozo wake wa namna ya kuendesha ulimwengu, lakini ninyi mnakaa mnatunga miongozo ambayo inakwenda na kinyume na mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya hivyo maana yake ni kuwafanya hao uliowapa mamlaka ya kutunga na kuwa na mamlaka juu yenu kinyume na mamlaka yale ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hao ni washirika wa Mwenyezi Mungu au ni wao ni miungu badala ya Mungu muumba. Jingine ambalo tunaliangalia la nne ni shirki fi ahkam au shirki katika hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana ya shirki katika hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maana yake ni kuchukua nafasi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutoa hukumu kinyume na hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala zilizobainishwa katika vitabu vyake vitukufu. Hii ni kwa sababu mwenye kustahiki kumtungia mwanadamu sheria ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambazo sheria hizo zitasaidia kuendesha ulimwengu kama anayoyafanya yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye anayestahiki. Mwenye haki ya kutoa hukumu kwa yule anayekwenda kinyume na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa bahati nzuri kwenye Qur'ani kuna ambazo zimebainishwa wazi wazi kwamba hizi ndio ni sheria za Mwenyezi Mungu, lakini kuna baadhi ya makosa yameainishwa wazi wazi kwamba ni makosa ambayo ni ya Mwenyezi Mungu, yanakwenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika hukumu hizi tunasema ya kwanza, maasi ambayo hukumu yake itaahirishwa mpaka siku ya Kiyama, yako ya namna hiyo. Lakini kuna maasi ambayo yanaathiri sana jamii, kwa hiyo yamewekewa hukumu ya adhabu hapa hapa ulimwenguni. Mfano, mwizi akatwe mkono kama ilivyobainishwa katika sura ya 5 aya 38. Wazinifu wapigwe viboko 100 kila mmoja kama ilivyobainishwa katika sura ya 24 aya ya 2. Mlevi ni kupigwa fimbo au mijeledi 40 kama ilivyosimuliwa katika hadithi iliyosimuliwa na Anas bin Malik katika Sahihi Bukhari. Waumini wa kweli kwa hiyo basi wanahukumu kwa yaliyoyateremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama mtu atajikengeuka hatafanya hivyo, wameitwa ndani ya Qur'an kwamba ni makafiri kama ilivyobainishwa katika sura ya 5 aya 44, na pia wameitwa ni madhalim kama ilivyobainishwa katika sura ya 5 aya 45, na vile vile wameitwa ni waasi kama ilivyobainishwa katika sura ya 5 aya 47. Hii ni kwa sababu hukumu yoyote kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala haiwezi kuleta tija iliyokusudiwa kama ambavyo imebainishwa katika sura ya 5 aya ya 50. Hadi kipindi kijacho ambapo tutakuja kutazama sasa kina cha uovu wa shirki, na vile vile tutakapokuja kuangalia taathira ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya kila siku. Hadi kipindi hicho, na wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.